Tuko na dada Neema ambaye amemaliza mkataba wake lakini bado anaendelea na kazi. Hongera sana dada Neema.
Asante.
Ehe, wakati unakuja ulikuwa kwanza ulitokea wapi?
Nimetokea Katavi.
Katavi. Ehe, ulitusikia wapi?
Niliona Facebook.
Ulituona Facebook.
Yeah.
Wow, kwa hiyo ukafunga safari mpaka hapa.
Yeah.
Ulipofika hapa, ehe?
Nilivyokuona Facebook nilikuwa nikiwa naishi hapa Pada.
Aha. Ah, kwa hiyo hukutokea Katavi kuja hapa. Hapa ulikuwa unakaa kwa nani?
Nilipokuwa naishi hapa Dar es Salaam, kuna sehemu nilikuwa naishi kwa dada yangu.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoona Facebook nikachukua namba, nikachukua hatua moja kwa moja.
Ukaja.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo umeshafanya kazi na sisi mkataba mmoja.
Ndio.
Ulikuwa una malengo gani dada Neema?
Natamani baada ya kumaliza mkataba wa pili, ule wa kwanza nimeshamaliza, nimeendelea.
wa pili, ule wa kwanza ulishamaliza lakini umeendelea. Ehe.
Kuna kitu nimeona bado sijakamilisha ila natamani kuendelea.
Ehe.
Kuna kitu bado nakitafuta, nikikipata naweza nikatimiza yale ninayoyafikiria.
Ni nini hicho unatafuta?
Natamani nirudi shule nikajifunze mambo ya urembo.
Wow. Mm-hmm. Kwa hiyo sasa umeshajua ni ada ni shilingi ngapi unazotafuta, lakini pia unapata ada unaenda kusoma afu utarudi tena kutafuta mtaji au utafanyaje? Hapo umejipangaje?
Nifanye kwanza kazi.
Mm-hmm.
Nikikamilisha kila kitu ndio nitakapoenda kutafuta, ndipo nitakapoenda kuendelea na masomo.
Mm. Mm.
Nikiendelea na nikisoma niende kwanza inanibidi niulizie kwanza wana ada yao ni shilingi ngapi?
Mm. Mm.
Nikijua ada yao ni shilingi ngapi nijipange, nikishajipanga nikijikamilisha ndo niende nikasomea hayo mambo ya urembo.
Mm. Urembo ni kama nini na nini? Maana urembo ni kubwa.
Ususi,
Ehe, unataka kusoma ususi, makeup, Basi ususi na makeup.
makeup, basi. Ndio.
Baada ya hapo unatarajia kuja kuanzisha saluni yako au unataka kuajiriwa saluni?
Natamani kuanzisha saluni yangu mwenyewe.
Saluni yako mwenyewe.
Yeah, na mimi niajiri watu wengine.
Okay, safi kabisa. Dada Neema, hayo yote yanawezekana. Kitu cha muhimu ni kuwa mwaminifu kazini na kutokuwa na tamaa. Tamaa mbaya ni ile unayotamani kitu alafu unataka kuiba, unataka kutumia shortcut. Lakini kama uko kazini na unatumia nguvu ambazo Mungu amekupa, hakika mimi nina uhakika utatimiza malengo yako. Kwa hiyo mimi nikutie moyo uendelee kuchapa kazi. Na sisi kama unavyoona tunajitahidi sana kuwatetea, tunajitahidi kuwatengenezea mazingira mazuri. Ulivyokuja hapa mshahara ulikuwa 100,000, lakini sasa hivi kwenye kituo chetu mshahara ni 150,000 unaanzia 300,000, 500,000. Hiyo yote ni sisi tunafanya jitihada za kuwatia moyo. Tunajua hizi kazi ni ngumu, lakini angalau na wewe uweze kupata kiasi ambacho kinaridhisha. Kwa hiyo dada Neema, hongera sana.
Asante.
Ukiona bosi wako ameridhika kuendelea na wewe, ina maana wewe ni dada mzuri, ni dada ambaye una tabia nzuri, ni dada uliyelelewa kwenye maadili mazuri. Changamoto ni za kawaida. Maana kuna zile changamoto ambazo mtu anaelekezwa na anaelekezeka, anakuwa mnyenyekevu, anasikiliza, lakini kuna wale wajeuri ambao hawaambiliki. Ungekuwa ni dada mjeuri, nadhani bosi wako asingekubali kuendelea na wewe. Kwa hiyo mimi nikupongeze kwa sababu hiyo ni sifa muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kuweza kuishi na watu, kuwa mnyenyekevu, kusikiliza pale unapoelekezwa. Kwa sababu mara nyingi dada traditional huaga uwezo wao wa kufanya kazi sio mkubwa sana. Lakini ili uweze kukaa kazini lazima uwe unamsikiliza bosi wako anataka nini. Kwa hiyo ningependa kujua labda kwa wadada wengine ambao wanasikiliza, una siri ni nini ya kuweza kumudu majukumu yako na mpaka bosi akaendelea kukufurahia na kutaka kuendelea na wewe? Hapo labda kuna wadada watapata kitu.
Moja, katika kazi hizi za ndani, kabla hujaingia kufanya kazi za ndani, moja inabidi umtangulize kwanza Mungu.
Wow.
Kwa sababu kazi za ndani zina changamoto nyingi. Kwa sababu sehemu unayoenda kuishi huwafahamu wale watu. Na sio ndugu yako, yani mmekutana tu kikazi.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza inabidi umtangulize Mungu.
Yeah.
Mungu akupe uvumilivu kwa kile kitakachoendelea, kwa sababu sisi ni binadamu, tuna changamoto nyingi.
Sawa, sawa.
na majaribu ni mengi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ukimtanguliza Mungu kwa kila jambo litakalokuwa linatokea, unakuwa na uvumilivu fulani.
Mm.
Hata utakapoambiwa maneno ya kashfa, unajikuta moyo wako haupokei maumivu, ila amani ndio inakuwa inatawala ndani ya moyo.
Mm. Wow. Aise, muongea mambo makubwa sana. Na mimi sina hata la kuongeza, nisije nikaharibu. Ushauri wako umesimama, umenyooka. Ukimtanguliza Mungu mbele, anakupa amani. Yaani na amani ndio kila kitu kwenye maisha.
Kwa hiyo dada Neema, mimi nakutakia kila la heri. Endelea kuchapa kazi. Mungu wa mbinguni akutangulie, kwa kuwa wewe mwenyewe ni dada ambaye kumbe una hofu ya Mungu na unamtanguliza Mungu mbele, ndio maana anakupa nguvu za kuendelea kupambana. Basi mimi nakutakia kila la heri kwa niaba ya Wadada Center.
Amina.
Amina, asante sana.